Bila shaka ujambo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu sana, tunakwenda kuchambua video ya Harmonize. Video inaitwa Anajikosha, video mpya kabisa ambayo imetoka Jumatano ya leo ya tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco Don pamoja na Chris Favors. Well, hii ni video ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kwa sababu mwanzoni, by the way, huyu bidada anaonekana mwanzoni hapa, si ndio yule nani yule Angela au huyu
Maybe wamefanana, sidhani kama ni yeye.
sio yeye?
Hebu inawezekana ndiye.
Ha?
Maana pengine umempiga piga kidogo ma makeup nini, ngoja.
Mbona kama yeye? Ngoja tu huyu
Yeah, kama ndiye.
si enda naye Zanzibar huyu?
Yeah, anakuja.
Mimi sina uhakika kwenye hilo.
Lakini of course sura,
Eh?
Kama wanafanana.
yeah, kama yeye, labda kwa sababu tu huyu kidogo yeah.
Unajua kwa sababu pengine tumezoea kuona sura yake haijapigwa makeup. Unajua
Okay.
Yeah.
sometimes mtu akila makeup kidogo kuna mabadiliko unaanza kuyaona.
Hapo katengenezwa kapikwa hapo.
So inawezekana ni yeye labda kwa sababu ya makeup naona kuna hivyo, kuna mashaka kidogo, lakini yaani anafanana na yule dada ambaye tunamfahamu, au sio?
Yeah, hiyo nywele.
Au sio?
Yeah.
Utueleze wewe mwana SNS, huyu bidada anaonekana mwanzo kabisa kwenye Ananikosha. Nadhani ni yule Angela ambaye Harmonize alipenda uwezo wake wa kuimba na mpaka akataka kufanya naye wimbo, na si alienda naye Zanzibar.
Yes.
Oh, yeah, walikuwa wote ya.
Walikuwa wote Zanzibar.
Kwa hiyo possibilities ni kubwa kwamba
Yeah.
Inawezekana ikawa ni yeye.
yeah. So video ni imefanyika beach na director ni wale jamaa wa yes, Elvis yule wa wanaitwaje Black nini shots, anyways, beach fulani.
Elvis. Yeah.
And by the way, hii ni style ya amapiano ambayo imeanza ku take over sasa hivi kwa Tanzania.
Yeah.
Ni style ya wa South Africa ambao sasa hivi wanaringa nayo kwelikweli, kwa sababu ni kama vile Afrika imekuwa crazy na style yenyewe. Kwa hiyo Harmonize ni msanii mwingine kati ya wasanii kama sita sasa hivi wamekwisha fanya style ya mapiano. Harmonize pia naye amekuja na
Lord Eyes, Mario.
Yeah.
okay.
Yeah.
Ya Mario by the way ndio leader kwa sababu ni yeah.
Mario ndo anasema kafungulia koki.
Na inafanya vizuri sana si tu Tanzania lakini pia mpaka Afrika.
Huyu ni Angela mwenyewe huyu hapa amepost hapo.
Ni yeye, si unaona mambo ya makeup
Asante Mungu kwa
Okay.
hayo.
kunikutanisha na Harmonize.
So si mwanzoni yeye mwenyewe alikuwa anajihofia kwamba
Yeah, huyu hapa ni yeye.
Ah, sana muonekano mzuri kabisa huyo. Ndio maana walikuwa wanamwambia unaweza kaonekana vizuri kwenye video.
yeah, she's pretty. Unaona?
So yeah, ni mrembo sana.
Keki au sio?
Mrembo sana. I say noma kweli.
Hatari.
Yaani uwezo ukamkumbuka kama ndio yule ambaye tunamuona Instagram na nini.
Yeah.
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 Kwa hiyo ile hofu aliyokuwa nao mwanzoni yeye mwenyewe kwamba
Nadhani sasa hivi itaisha.
wazazi wake sio wanasema kwamba watu wanaofanya msanii lazima na muonekano mzuri.
Yeah.
Naye kwa sababu ni kama na ulemavu fulani. Unaona? So ni video ambayo imefanyika beach Zanzibar kama ambavyo umeona hapo, nguo nyeupe, uchaguzi wa nguo unaona wameamua kufanya sawa. Na hizi ni pikipiki by the way. Hivi ushakutana na hizi da hapa?
Yes.
Chache lakini.
Eh?
Yeah, zipo lakini chache mara nyingi.
Sio chache, labda ni zipo nyingi sana.
Chache.
Zipo nyingi.
Ninaposema chache kwa sababu gani?
Yeah.
Ukienda mjini utakuta tu zimejaa TVS au Boxer. Yaani hizi unakuta ni mtu mmoja mmoja mara nyingi, maana anasema ni chache. Yaani huwezi ona,
Nimeshakutana nazo kama ili by the way alikuwa sijui alikuwa kwenda wapi kama 20 Oyster Bay.
Yeah.
Sio leo lakini I think ni mwaka jana mwaka juzi.
lakini tukio maalum.
No, walikuwa ni yani hizi kuna watu ambao unajua kitu kama hiki kiweza kumiliki mtu ambaye pengine una maisha ya kawaida tu. Kwa sababu hizi ufanyii biashara, ufanyii mambo yote.
Ndio maana chache.
Kwa ajili ya burudani. Kwa hiyo ni hela zao ndo wanamiliki. Kwa hiyo zipo labda tu ndo hivyo mazingira kama haya unaoshinda shinda uweze kusema unakutana nazo.
Yeah, huwezi, yeah.
Lakini Oyster Bay Masaki nakutana nazo sana, watu wanaziendesha hizo.
Kusema kwa
Okay.
Yeah.
Well, kwa hiyo ndo hivyo, moja kati ya pikipiki ambazo ni nadra kuziona. Video ni sehemu moja kama tulivyosema, hakuna watu wengine zaidi ya wao ambao ni Harmonize na dancers hawa, na hata ukiangalia nyuma ni kama vile siku hiyo hakukuwa na watu wengi sana, ama ni sehemu ambayo hakuna shughuli, kwa sababu beach unazijua lazima pale nyuma tungekuwa tunaona Watu wanatembea tembea hapo.
watu, yeah. Yeah, Zanzibari ni yeah.
Lakini kuna watu wachache na hapo watoto, lakini hii sehemu wako wenyewe.
Zanzibari ni moja kati ya sehemu ambayo kuna fukwe nzuri sana ambazo utakuta baadhi ya wasanii wakizitumia, lakini pia hata watu kwenda kutembea, na maana pia unaona hata Harmonize ameamua kufanya video yake mwanzo mpaka mwisho ufukweni, na imependeza kwa sababu ya rangi ya mchanga, lakini pia na pamoja na rangi ya nguo zimeendana. Kwa hiyo ni simple na inavutia.
Ni simple kwa muonekano, lakini pia nadhani hata katika budget sidhani kama imetumia pesa nyingi sana, kwa sababu ni location moja.
Yeah. Yeah, kabisa, yeah.
Kwa hiyo gharama ambayo imetumika hapa labda ni hizo nguo, kukodi hizo
Yeah.
pikipiki, lakini vile vile kuwapeleka watu pale. Unajua video zingine, kwa mfano tuseme hata video ya ushamba, angalia arrangement ya vitu vyote vilivyofanya, ma location yale, kupamba background za nyuma na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Nadhani hiyo ndio ni vitu ambavyo inaongeza sana budget, lakini kwa hapa naona kama haijatumika pesa nyingi sana.
Yeah.
Nafikiri pengine Harmonize, kwa sababu nakumbuka aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram kilichompeleka Zanzibar ni show ile ambayo alitumbuiza kwenye game ya Simba na Yanga, lakini pia kushoot video ya ngoma yake ambayo amefanya na Angela, sio?
Oh, kwa hiyo hii ni kama bonus.
Kwa hiyo inaonekana hiyo ilikuwa ni bonus tu kama video ya ziada.
Yeah.
Ndio maana hata ukiangalia mwanzo, unajua naangalia video, nimeangalia mwanzo mpaka mwisho. Nikaona kama pengine Harmonize baada ya kuona yuko Zanzibar akasema okay, sio tabu, nitumie hii nafasi kushoot video nyingine ya Anajikosha kwa sababu yuko Zanzibar na kuna access pengine ya kufanya hivyo. Lakini sidhani kama ni video ambayo alikamia sana kwamba nataka kushoot bonge ya chupa na vitu vingine, ila ni kitu simple kwa sababu unajua ngoma kama hizi huwezi kusema sijui lazima uwe na script sijui na nini.
Yeah.
Asilimia kubwa hizi ngoma za mapiano tunaona wengi wanashoot video, watu wanacheza na nini, ndio mwisho video zinaisha hivyo. Kwa hiyo ni video ambayo inastahili kwa wimbo ambao wameutoa na style ya muziki ambao wameufanya kupitia Anajikosha.
Na amesema kuna video kama 100 hivi. Kwa hiyo pengine hii ni miongoni kati ya hizo 100. Tumeweza kuzihesabu.
I think hiyo ni game, ni michezo ya Hamu ambayo tunaifahamu, amekuwa
Ne.
Yeah.
akiifanya siku nyingi. Ni katika kupanikisha tu watu labda na nini, lakini trust me, video 100 is something else.
Yeah.
Na ni nadhani ana ile sometimes ukiahidi kitu wewe mwenyewe kina kupressure kufanya vitu zaidi, si ndio? Kama
Yeah.
ukitangaza kitu public, unakuwa unabaki na hilo deni. Yawezekana asifanye hizo video 100, lakini uwezekano wa kufanya video nyingi sana ni mkubwa, kwa sababu hata kwenye kipindi kilichopita alisema atafanya video karibu ya nyimbo za
Yeah.
Za album nzima.
album nzima, lakini
Zote, yeah.
Yeah.
kuna baadhi ya video hazikuwa na ngoma, hazikuwa na video. Kwa hiyo sometimes anasema hivi, ana overstate, lakini hiyo inaashiria ni namna gani ambavyo watafanya vitu vikubwa zaidi mwaka huu.
Yeah.
Yeah.
Nilitegemea kuona watu ambao wanacheza zaidi, dancers wale wenye kuvunja zaidi humo ndani. Labda pengine ingenoga. Unajua ndio tatizo la kwamba ngoma zikitoka mapema audio, watu wanakuwa na matarajio, yani wanaanza kutengeneza video kwenye vichwa vyao, au sio? So hii inakuwa kidogo changamoto kwa msanii kudeliver ama amridhishe kila mtu. Lakini naona kuna sehemu kuna watoto fulani wameweka hapa wanacheza. Of course wamependezesha video, lakini imagine kuna wale ma pro wenyewe ambao wanajua kucheza wakavunja sana kwenye hii ngoma. I think iko kitu kingine kizuri sana, lakini so far so good.
Naona kuna mwanangu Masai hapo kidogo ameruka hapo. Kunogesha.
Yeah. So unajua wako wengi sana huko pia.
Yeah.
Na mara nyingi unajua watoto wa kike wa kizungu wakiendaga Zanzibar wanadata sana pia na jamaa, sio?
Morani.
Masai kibao wamejiopolea watoto wazuri wa kizungu pande hizo.
Yeah, kabisa. Inabidi tumpeleke siku moja ndugu yetu, japokuwa sio Masai. Suna ndevu.
Unajisemea ama unataka kunisemea?
Ndevu itakubeba ndugu yangu, nenda tu Zenji huko visiwani.
Kwa hiyo video haina vitu vingi, ni sehemu moja watu wanacheza, choreography sio za kushtusha sana.
Yeah.
Tunaona tu zile staili za Hamo za kawaida anazozichezaga hata kwenye video zake nyingi ama stagini.
Yeah. Anaga staili mpya Harmonize. Anaga staili mpya kucheza.
Ni muda wa kutafuta style mpya.
Inabidi atuongezee bwana, maana kila nyimbo mchezo ni huo huo tu, yani miguu yake kamaliza, yani kila ngoma yani. Na humu pia mule mule yani.
Kuna ile ya Burna Boy ambayo walikopi watu wengi sana.
Yeah.
Bana kweli ya ile Harmonize ndo silaha
Naipenda sana.
Sema katika wote ambao naonaga wakicheza hizi style, naona kama Harmonize anaiwezea sana.
yake ile mwenyewe.
Yeah, sana.
Imemkaa. Imemkaa kwa sababu unajua ameifanya kwa muda mrefu na muda mwingi pia, yani unajua nafikiri imemkaa sana yani.
Sana.
Tuongee kuhusiana na style hii ya amapiano. Nyinyi mnaonaje wasanii wa Bongo Flava kufanya hii style?
Ni mbaya kama ikizidi sana. Sio vibaya kama mtu mmoja ataamua tu kubadili ladha ya muziki wake na kufanya hivyo, lakini ni mbaya kama sasa kila msanii atataka kufanya, kwa sababu tuliona Marioo amefanya ikafanya vizuri sana.
Yeah.
Baada ya hapo watu wengine wengi sana, Harmonize of course amefanya, imefanya vizuri, imepokelewa vizuri na ni ngoma kali, ina make sense. Lakini unakuta sasa kuna lundo la wasanii wengine ambao maybe hawajafanya, wapo kwenye process za kufanya kwa sababu ya kufuata trend ama upepo. Kitu ambacho sio kizuri sana, kwa sababu unakumbuka vitu kama hivi vinaanzaga taratibu taratibu. Wa Nigeria walianza hivyo hivyo muziki wao taratibu taratibu, baadaye tukajikuta industry nzima wote tuna sound kama wao. Unanipata vizuri? Imetuchukua muda kidogo kuona baadhi ya watu nao wanabadilika kutengeneza ladha zingine za muziki, lakini amapiano ndio hivyo, imeshaanza taratibu taratibu, watu wanaipenda, mashabiki of course wanauelewa muziki huu ni muziki mzuri, lakini tusiuendekeze sana ikawa sasa ndo kila mtu anataka afanya mapiano mapiano mapiano. Wamefanya wachache basi inatosha. Tujaribu kufikiria katika level ya nyingine, either tukajaribu kuchukua ladha zetu wenyewe tukachanganya na vitu vingine, lakini kama tutaendelea hivi na tutaendelea kuona wimbi la wasanii wengi ambao wanaendelea kufanya muziki kama huu, trust me, tutakuwa tunaharibu. Kuna ngoma ambayo sitaka kuitaja, nimeisikia na piano style.
Ikoje?
Kwa kweli nimekuwa disappointed sana. Alafu ni sio nzuri kiukweli, kwa sababu yani mtu ni kweli imepigwa beat ya mapiano, ila unasikia nao viongea havi make sense for real.
Ni mbaya. Okay. Okay.
Yani imekuwa sasa kila mtu kwa sababu anataka kufanya mapiano ni anafanya tu ili mradi ime sound style ya muziki huo, lakini tufanye vitu ambavyo vina make sense. Kwa hiyo kwangu mimi sio mbaya kama wachache watafanya, lakini isiwe sasa ndo mfululizo uwe ndo kama upepo wa bongo wote, wasanii wote tukaona tunaenda kufanya kitu kimoja, inakuwa sio kitu kizuri zaidi.
Yeah, ni kweli sio mbaya wakifanya, lakini wasifanye kwa kiasi kikubwa sana. Lakini unajua shida ni kwamba sasa hivi unajua wasanii ambacho pia nakiona wanaangalia biashara iko wapi, upepo unaelekea wapi, kwa sababu ukiangalia Marioo na Mama Amina imepokelewa kwa kiasi kikubwa sana, watu wameipenda. Harmonize pia amekuja na hiyo amapiano. Sasa mashabiki na wao, ikitokea tu mashabiki wana uhitaji mkubwa, yaani tu watu wakawa wanapenda kuzisikiliza, wanazihitaji, lazima kuna msanii mwingine lazima ataangalia kwamba biashara sasa hivi iko wapi, mashabiki wanataka nini. Sasa hivi wasanii hawaangalii kwamba mziki wetu pengine uwe mkubwa duniani, wasanii kutoka nje waige mziki wetu. Wanaangalia shabiki anataka nini, ila hawaangalii kwamba mziki tuupeleke kimataifa. Kwa hiyo kutokea shabiki amependa mapiano, wasanii wote wanapita katika njia ile ile. Kwa hiyo issue ni hiyo kwamba wasanii wanaangalia mashabiki wao sasa hivi wanataka mziki wa aina gani, kipi ambacho wanakipenda. Ndio maana sijui labda
Unajua mimi ninachokiamini ni hiki kwamba imekuwepo hiyo dhana kwamba mashabiki ndio wenye kuwapa direction ya wasanii wafanye muziki gani. Kwangu mimi sioni kama ina make sense, kwa sababu moja, kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuja kutoa ngoma za tofauti kipindi ambapo kuna miziki ya aina fulani inalia na ngoma zao zikawa kali na bado zikaweza kufanya vizuri vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni aina ya muziki ambao, yani kile ambacho utamlisha wewe shabiki, kama ni kizuri atakipenda, kama ni kibaya hawezi kukipenda. Kwa hiyo inaweza kawa ni muziki ambao haupo kwenye trend muda huo, ukafanya muziki fulani mzuri sana na watu wakapenda. Mfano mzuri, kuna wasanii wengi tumeshuhudia, wapo wengine muda mrefu wana nguvu sana, wamekuwa wakifanya ngoma labda hazifanyi vizuri, wanakuja wanapiga ngoma moja tu inaenda, alafu hiyo ngoma labda haiendani na style yoyote ya muziki ambao unafanya vizuri kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba ni wewe unatengeneza test gani ya muziki, test ipi ambayo itawabamba mashabiki zako. Haijalishi pengine sijui kuna mapiano, sijui kuna hizo Nigerian style zinafanya vizuri kwa wakati huo ama zina trend. Kwa hiyo wewe mwenyewe naamini unaweza ukabadilisha upepo na kufanya kitu ambacho watu watakikubali na kukipenda zaidi, kwa sababu hiyo ni dhana ambayo imekuwa inafanya wasanii wengi sasa, kwa sababu waende kwenye huo upepo, maybe kwa kusikiliza maneno kuona kwamba okay, mashabiki wanasikiliza sana mapiano. Ni na kweli zinalia hizi ngoma mtaani, lakini haimaanishi kwamba mashabiki hawasikilizi nyimbo zingine. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachokiamini, chochote kile ambacho tutatengeneza kizuri, mashabiki watakipokea kwa mikono miwili no matter what.
Mi binafsi napenda sana nikisikiliza mdundo wa singeli.
Ukipigwa vizuri waga ni paka anacheza. Na kuna katikati hapa kuna wakati tuliona wasanii kama Rayvanny, Mondi, Harmonize wakipiga singeli hizi. Ilikuwa ni wakati wa singeli sana kipindi kile kina Lava Lava, lakini naona kama vile ile hali ya kutoa ngoma za singeli imefanyeje? Imeshakatika tayari, watu wanahamia kwenye nyimbo nyingine. Kwa hiyo mimi naona kabisa kuna uwezekano kuna baadhi ya ngoma tukakoma nazo na zikapendwa. Mimi binafsi napenda singeli, yani nikiisikiliza ule mdundo na kuwa na enjoy yani. Kwa hiyo nafikiri wasiache sana kuama huko.
Tatizo ni hilo kwamba singeli waliifanya kwa sababu walikuwa wanaona wanafunikwa na wasanii wa singeli kwenye shows.
Yeah. Shida hiyo, yeah.
Imagine unapanda msanii anakuja mtu kama Mzee wa Bwax, ni msanii ambaye pengine amevuma, lakini kuna wasanii ambao walikuwepo kabla yake.
Yeah. Au Msaga Sumu. Yeah.
Sasa unakuta Mzee wa Bwax anaamsha zaidi yako, hii itakupa stress. Unasema okay, kumbe watu wanapenda singeli, ngoja nikafanye singeli ili nisiaibike kwenye majukwaa.
Yeah.
Kwa hiyo ni tunarudi pale pale. Watu wengi walifanya singeli maybe kutokana na kwamba walikuwa wanaangalia demand ya mashabiki, kwamba mashabiki muda huu tukienda kwenye mashow singeli zinafanya vizuri, so nifanye singeli kwa sababu mashabiki wanataka, ila haimaanishi kwamba mashabiki hawana room ya kukaribisha muziki mwingine mzuri, au sio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo hii ni mentality ambayo imekuwepo na imekuwa inatuathiri sana kama industry kwa ujumla. Mfano mzuri Lina. Lina mimi nikikumbuka kwa haraka haraka takwimu za ninachokumbuka kichwani kwangu, miaka hivi karibuni hakutoa ngoma yote ambayo ilifanya vizuri tukasema hii ni bonge ya ngoma.
Yeah, sure.
Amekuja juzi ametoa nini ile ngoma yake Kilegeze na Dogo Janja, bonge moja ya ngoma.
Kilegeze, kilegeze. Yeah.
Ngoma imefanya vizuri na views zaidi ya 700,000 kwenye YouTube yake.
Yeah.
Kitu ambacho zamani ilikuwa kwa miaka hivi karibuni, mwaka jana kurudi nyuma, Lina hajaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa nini? Ni mziki mzuri, na kweli ukisikiliza Kilegeze unasikia sound fulani vya amazing, video tulizungumza hapa there ambavyo imekuwa kali. Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni pale msanii ambapo anaamua kutoa kitu kikali na kuwekeza kwenye hicho kitu, hakuna linaloshindikana kwenye hilo. Mashabiki wapo tu, keki ni kubwa na kila mtu anaweza akatoa kitu chake kikaweza kupendwa vile vile.
Amegusia issue ya kwamba wasanii wa singeli walikuwa wanaua kwenye show. Unaambiwa kama kuna show imeandaliwa mko wasanii wengi, akipanda Msaga Sumu akiimba, nyie wote wengine ondokeni. Yaani kwamba yule mshikaji kwa anayekuwa mwisho yeye kwenye show. Mnapanda panda mnapiga show, yeye ndio anakuja kufunga. Yaani jamaa alikuwa akipanda na sepa na kijiji. Yaani mtu ambaye alikuwa akipiga show uwanja unasimama kweli kweli. Kwa hiyo naona kabisa ni mziki ambao unapendwa. Sijajua kwa nini baadhi ya watu wanaochukulia poa. Yeah.
Singeli.
Yeah.
Mimi niseme kwamba ni biashara, kwa hiyo sometimes sisi sio watu wa kuamrisha hawa jamaa wafanye muziki wa aina gani, lakini kwa maslahi ya muziki wetu na vionjo vyetu, nadhani kwa wasanii hawa ambao wamefanikiwa, wana mitaji, watumie huu muda kuexplore zaidi muziki wa nyumbani kwa kutumia maproducer ambao wanafanya nao kazi, kwa sababu nilichogundua na kinachofahamika ni kwamba wasanii wanatumia pesa na nguvu nyingi sana kwenye video na sio kwenye audio.
Yeah, wafanye nini hao?
Unaona, kwa hiyo nguvu hii hii ambao wanaitumia kwenye video wakiweka pia katika kutengeneza audio kwa kushirikisha watu wa aina mbalimbali katika nyimbo zao. Unakumbuka tulikuwa tunaongea na mzee Waziri Ali, jinsi ambavyo alikuwa anasema watu ambao wameshafanya nao kazi ni ngumu sana baadhi ya watu kuendana na kile ambacho wanakihitaji, kwa sababu labda watu wanataka vitu vya kona kona.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo wanaweza wakaanza kuexplore pia test. Of course, kwa mfano kama mduara ni rahisi, najua ambavyo unapendwa. Mimi kwangu option rahisi naiona ni nzuri pia ni mziki wa mduara, kwa sababu ni mziki ambao unawakilisha pwani ya kwetu hapa Tanzania.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Unaona, ni muziki ambao siuoni ukifanyika sana siku hizi na wasanii hawa ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo kama either unaweza ukafanya singeli, kuna mduara, kuna aina nyingi za muziki, na sometimes unaweza ukaenda mpaka katika muziki wa asili kabisa ambako unauchota ule, unauboresha, unafanya fusion na kutengeneza na kuweka vionjo vya kisasa zaidi.
Yeah.
Then mtu akisikia muziki kama huo, kwa sababu una asili ya kabila fulani la hapa Tanzania, anakuwa anapata taste tofauti. Kwa hiyo nadhani wito na utoa kwa wasanii kuexplore zaidi muziki wa Tanzania na kuweka nguvu. Unaweza ukatengeneza audio hata ukatumia milioni 5, lakini naamini kabisa audio ambayo ina gharama kubwa sana labda inaweza kuwa ni milioni 1. Yaani hiyo ni kubwa kweli kweli, lakini nyingi labda 200,000, 3, 4.
Yeah.
Kwa nini unashindwa kuwekeza pesa nyingi kwenye muziki ambao ndio unaishi zaidi Na unaamua kutengeneza video yenye gharama milioni 20, 25, na wakati audio umetengeneza kwa 200,000, kwa 300,000.
Yeah, sure.
Kwa nini wasiwekeze katika kuboresha zaidi audio? Na kama wana uchungu na muziki wao na kutafuta identity na kuwa na kujitofautisha na wasanii wa mataifa mengine, nadhani hiyo ndio option nayoiona zaidi, kuexplore katika muziki wenye asili ya Tanzania na kuboresha zaidi.
Nafikiri ni point nzuri sana.
Yeah.
Unajua Tanzania tumebarikiwa kuwa na producers wengi afu wenye uwezo mkubwa sana. Wasanii hawajaamua kuwaumiza ama kuwatumia vizuri hawa jamaa. Zaidi wamekuwa wanawapa kazi rahisi za hivyo kwamba nitengenezee kama fulani, nitengenezee kitu ambacho yeye anaenda kuchukua tempo ataweka hivi kwa sababu nataka ni sound kama nchi fulani, sawa tutaweka.
Yeah, simple tu. Yeah.
Lakini kama wangeamua kweli kufanya kama unavyosema, kujaribu kuwapa hawa maproducer wakati mgumu wa kuchanganua, nichanganye ladha ipi make sense, nitengeneze kipi vya hapa nyumbani nikamix, toa kwenye singeli, toa kwenye mduara, toa kwenye muziki wa hapa nyumbani, tengeneza beat ambayo hata msanii atatengeneza ngoma inaweza kukaa, na mwisho wa siku tunakuwa tunapata ladha ya kwetu na kuzidi kuinua industry yetu. Lakini kwa hivi ambavyo wamekuwa wakizoea kuwapa kazi rahisi sana producers ambao wana uwezo mkubwa, yani tunawadumaza hata producer wenyewe. Sijui hata kama wao wanapenda, watakuwa wanafanya kwa sababu ni biashara, msanii anataka nitafanyaje, mimi nimfanyie nipate hela yangu. Lakini naamini producers wengi ukikaa nao ukiwauliza watakwambia wanatamani sana kutengeneza vitu vya tofauti, lakini je, wasanii wako radhi, wako tayari kupokea hivyo vitu?
Kwa sababu kuna process pia, kuna gharama itatumika, mtasafiri labda au mtaita watu wa hayo makabila, watawaonjesha vionjo vyao na nini.
Yeah.
Inahitaji muda, sio? Lakini sasa kama unataka kitu cha kutengeneza usiku mmoja umemaliza bubblegum music, ni ngumu sana kufikiria hivyo. Mimi nikikutana na mtu wa nje, labda raia wa Norway, raia wa Marekani, akaniambia Sky, naomba unisikilizishe wimbo wa favorite wako wa Tanzania. Siwezi nikamsikilizisha mapiano ambayo imefanya Tanzania, kwa sababu kama ni mtu ambaye anaujua muziki atasema hii ni sound ya South Africa, nataka nisikie test kutoka Tanzania.
Sure.
Kwa hiyo nitamsikilizisha baadhi ya nyimbo ambazo najua kabisa hakuna sehemu yoyote ambapo anaweza akasikiliza na akapata hiyo test. Na zipo.
Kabisa.
Yes, zipo. So I think tuende huko na ni tukuache pia na wewe mwana SNS, una mtazamo gani kuhusiana na kwanza video ya Harmonize ambayo kwa muonekano wake na safari yake ya Zanzibar inaonekana kama ilikuwa ni bonus na kuna kigongo kingine kinakuja, track ama video ambayo amefanya na Angela, na ndio maana ameonekana kidogo na umeona transformation yake vile ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anajichukulia poa, lakini ameonekana tu ni mrembo kabisa.
Yeah. Yeah.
Na vile vile topic hii ya wasanii wa Tanzania kufanya mapiano na muziki wenye ladha ya mataifa mengine Afrika, unaonaje? Sisi tufanyeje ili tuweze tuna muziki wenye testi ya Kitanzania? Kama ambavyo suggestions zimetoka kwetu, na wewe pia una lako la kuchangia. Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Kwaheri.